Mbona sijasikia amina jamani? Amen. Wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikafunguka mikononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautoa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umeona hii, tunaanza hapa, mtu anafungwa kwa kamba mbili za aina tofauti zenye mafundo saba saba. Maana yake nini? Anafungwa na kamba ya kwanza ya kibinadamu, anafungwa na kamba ya pili ya mauti au ya kuzimu, si ndio? Sasa wanamdanganya hatutakuua, katika kamba ambazo sio za kuua, lakini ni za kukuweka mahali pamoja uwe nguzo ya chumvi kama mke wa Lutu. Ni kamba za kibinadamu. Kamba za kibinadamu ni mbaya sana, zinakufanya wewe unakuwa nguzo ya chumvi. Na nikataja hata sababu, nikasema watu wanaweza kwenda kutaka kuoa kwa watu wengine, lakini walipofika kule kuna vitu vikapelea, alafu wale watu wenye yule binti asema, kwa hiyo hamtaki kumaliza baadhi ya vitu, tutaona. Mnaenda yule binti na huyo kaka hawapati mtoto. Kwa nini? Wamefungwa na watu. Wasema basi tutaona mpaka wamalize hili jambo. Wakimaliza hili jambo watafanikiwa. Hizo ndio hizo wanawaambia, lakini sio za kuua. Lakini ni za kuua, maana zinakunyima kuongezeka. Umenielewa? Tusikimbilie kufa damu na nyama. Tena damu na nyama iko mbali sana. Kwa hiyo wakamwambia tunakufunga kwa kamba mbili, lakini hawataki kumwambia aina ya kamba. Hawataki. Alafu wanaenda mbele, nafikiri kwenye mstari wa 14. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Wanapiga kelele kwa ajili gani? Wanajua tumemkamata. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanaita wenzao kwamba njoni tumshughulikie. Kisha fungwa mikono, huwezi kufanya chochote. Sasa ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikafunguka mikononi mwake. Vifungo sasa ndio yale mafundo tunayasema. Roho wa Bwana asipokuja hatutoki hapa. Kumbe katika kutoka kwenye hizi kamba tunamhitaji Yesu Kristo. Kamba za kibinadamu nilienda nikasema ziko mpaka za kidini. Dini ina kamba zake za kibinadamu. Kwa hiyo lazima ukae rohoni. Ndio maana Biblia inasema waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na akasema saa inakuja hamtaniabudu katika mlima huu, na saa hiyo ipo. Si imesema hivyo? Lakini mtamwabudu Baba katika roho na kweli. Amina. Bwana Yesu, ninakemea mtu amekanyaga kitu kama msumari na mguu wa kulia kwa chini. Ninalaani hiyo nguvu, maana ni nguvu ya kichawi amekanyaga. Ninaikataa katika jina la Yesu, inapasua kuanzia chini hapa katikati. Ninailani kwa moto kutoka mbinguni katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Hata kama ni mguu wa kushoto, Jehova, ninalaani hiyo iriza aliyokanyaga, ewe ni tunguri au ni kitu gani kinafanana na msumari, Jehova, katika nguvu ya damu ya Yesu. Bwana umponye mtu huyo mguu. Amen. Niende pengine sasa. Unaweza ukaona hata watu waliolaaniwa kwa midomo na watu wengine tu, wamenenao tu maneno, hata wanafunga wengine wanasema huyu hata kaa aolewe, huyu hatasoma, hata hujamtendea chochote.
Hujamtendea chochote. Hivi wewe hujui watu ambao wataka hata uende? Sisi tumekaa kwenye nyumba za kupanga. Mimi nimekaa nyingi. Sasa wewe mwenzako anakorokochoa dagaa kule. Huku wewe kitimoto inasema tu. Anatoa pia hela ya kula nyama kila siku yeye. Anataka mule dagaa mchanga kila siku wote. Sasa usipokuwa makini utakuwa mzee wa dagaa. Yaani mtajiuliza wapi? Si wale wanachukuaga dagaa mchanga hapa kila siku. Unafungiwa hapo, huna zaidi ya kwenye dagaa. Kumbe ni mtu tu ana wivu, ana makamba yake ya kibinadamu ya kiuni sana. Maneno ya vinywa kwanza ya kwako unayojinenea na yale unayonenea na haya unayokutana nayo. Lazima watu tujue kujivua hizo kamba. Na kila kamba nilisema ina mafundo mangapi? Kwa nini? Kwa sababu shetani anatumia Biblia kwamba namba 7 ni kamilifu. Naenda ya pili. Waamuzi 16:5 mpaka 9. Nimeamua kutumia hiyo sasa. Waamuzi 16. Nimeamua kutumia tu kitabu cha Waamuzi leo. Basi. Zaburi ya 18 mstari wa 4. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Nitamwita Bwana, mstari wa 3, panda juu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Sema amina. Amen. Hizi za mauti nazo, kamba za mauti zinazunguka. Kama ukitaka kujua ni yenyewe, hofu inakuja. Hofu inatanda. Kamba za mauti silaha yake kubwa ni hofu. Namba 2, kukata tamaa. Unaanza kukata tamaa, usikubali kugongwa na jua, njoo hata huku mbele. Ukianza kukata tamaa, inaanza sasa kufanya kazi. Ndio maana Joshua anaambiwa uwe jasiri na moyo ushujaa, usiogope wala usifadhaike, maana Bwana Mungu wako Yesu Kristo Mungu mkuu atakuwa na wewe, pamoja na wewe kila uendako. Sema amina. Maana Mungu alijua kamba za mauti zinamlenga Joshua. Hujawahi kuamka asubuhi una hofu, huna amani ya kwenda kokote. Halafu hofu ikiingia na amani inatoweka. Unanielewa? Nasema mbona na hofu halafu sina amani kabisa. Ni nini kinatokea? Lakini hofu imetanda. Hizo ni kamba za mauti. Na kamba za mauti nikakwambia wanaohusika wakubwa, wachawi na waganga. Nikaona natazama mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake. Umeona hapo? Umeona? Ndipo nikasema unakwenda wapi? Akaniambia ninakwenda kuupima Yerusalemu. Nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Umeona hiyo kitu? Maanake ukipimwa urefu na upana, maanake wanakupimia kwenda hivi. Umeenda kiwango gani wakufunge? Wanapima ukipanda, wanapima ukishuka. Biblia inasema nikaona mtu mwenye kamba ya kupimia. Maanake alikuwa na tape measure. Tungekuwa wale mafundi wamemaliza kazi tungewaomba tape measure ile ndefu tupime. Tape measure ni ile kamba ya kupimia. Na wakuu wa Filisti wakamwendea, wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda tupate kumfunga na kumtesa. Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samson, fadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa, ili uteswe. Samson akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Filisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimuotea. Basi akamwambia Samson, Wafilisti wanakujia. Ndiposa akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri kwa nini wanasema walokole ni wachawi? Hawajajua asili ya nguvu zao. Kwa hiyo inabidi waingie mwilini. Na mtu yote ukiona anakuinukia mwilini, anapambana na wewe, anatafuta sababu, ujue kuna mahali umembonyeza, hajajua asili ya nguvu zako. Umenielewa? Ukiwabonyeza wana react hujawahi kuona. Wana react hujawahi kuona. Unaweza ukatukana matusi yote. Naweza akakukuta tu akakutukana. Kwa sababu umembonyeza na ajua asili ya nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hapa wakikufunga wanakutolea sadaka. Wanamwambia huyu mama, ukituletea tukamfunga tunakupa shilingi ngapi? 1,100 na mia ngapi? 1,100 na mia ngapi? Tumeandika, si ndio? 1,100, maana yake wanamfunga. Na hiyo kamba amesema afungwe na kamba ngapi? Maana yake mafundo 7 ambayo ni ukamilifu. Shetani anaiba kwa Yesu tu, haendi mbali. Umenielewa? Ndio maana baada ya mpinga Kristo kuna kitu kitakuja kitaitwa uchafu mtakatifu badala ya utatu mtakatifu. Fungueka tu hapo, tuache na hiyo kitu. Mafundo 7 wakamwahidi, tutakupa kila mtu, kila mtu tunakupa buku na 100. Wenzako mwambie wenzako buku na 100. Wakatafuta, wakamfunga. Lakini kwa sababu Samson alikuwa na nguvu za Mungu, aliposhtuka kazikatilia mbali.
Amen.
Yesu asifiwe. Nguvu za Yesu, nguvu za Yesu hazijulikani. Alafu wakikufunga baadaye wanakuta huko unasema hamna, huyu ni mchawi, lichawi hili, hili lichawi sana hili, huyu, kwa sababu walikufunga ukakata hizo kamba. Unanielewa? Wamezoea kufunga hata hatua za watu. 16:11, kitabu hicho cha Waamuzi. Waamuzi 16 mstari wa 11 tu. Akamwambia, ukinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Alafu mpya zenye mafundo 7, za kwanza mafundo 7, za pili mafundo 7, jumla 10 na ngapi? 14. Zaburi ya 18 mstari wa 5. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimuita Bwana Yesu na kumlalamikia Mungu wangu. Kasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Kamba za mauti kazi yake ni kuzunguka. Kwa hiyo kamba za kuzimu ambazo ndio za mwisho zinasema, zinapokuzunguka, zinapokuwa zinakuzunguka, wanatega mtego wa kukuua. Wanatafuta watakulishia wapi sumu. Wanatega ajali wapi. Kama hii tuliokataa sasa hivi. Umeona mtu anatembea pembeni ya barabara, ana ile anagonga kwa pembeni. Ndio tumekataa. Gari inaacha tu kwa bodaboda anamgonga. Kwa kuzimu. Na kuna vitu mingi vingi mimi sijarudia kwa sababu nilishafundisha. Lakini nilisema ukitaka kujua ni kamba za kuzimu, unaota na watu waliokufa. Sauli alipoenda kwa mganga aliitiwa mzimu wa Samuel. Nanielewa? Walitengeneza picha. Na Yesu akachukua akasema hakuwepo nabii katika Israeli hata uende huko utakufa. Na ni jana wakati ninataja milango ya kuzimu, nikasema iko emergent wanaokuja kuharibu kazi au wanakuharibu wewe. Agent anaweza akawa anakuletea vyakula kwako, vyakula kwako, vyakula kwako, kila akipika kila chakula anakuonjesha. Kila akipika unaonja. Lakini nikataja mlango wa watesi, watu wenye maneno. Hata walipokuona unapata sasa, huko bei watu wamekuwa wajinga. Kila siku wanaenda huko. Hilo ujue hiyo ni maiti inayotembea, ni mtesi, ni maiti inayotembea. Nikasema mwingine wa mwisho ni maombi mabaya. Maombi mabaya. Nikasema Yohane Mbatizaji, kile kitoto kilienda kumuuliza mama yake, Niombe nini kwa mfalme? Mfalme akamwambia omba kichwa cha Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji akakatwa kichwa. Unaweza ukakatwa kichwa kwa maombi mabaya. Ni mlango. Tukiacha hapa, tukiacha kumwabudu Yesu aliye hai, tukaanza tu kuabudu ujinga ujinga, tutajikuta tunatumika na shetani. Yeah, shetani anatumia watu. Chuki zinatoka wapi? Kwa nini tuchukiane? Kwa nini hili la Yesu na lile pale la Yesu lichukiane? Kwa nini? Kama wote tumeitwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kusema maneno hayo naomba nimalize na neno la Waamuzi 16, 13, 15. Waamuzi 16, 13, 15. Delila akamwambia Samson, utasoma melidi yake. Niambia maneno ya uongo. Niambia sasa waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia ukivifunga hivi vishungi saba vya nywele za kichwa changu katika mtandio wako, basi katika mtandio wako, mtande wako au mtandio. Basi akazifunga kwa misumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akang'oa ule msumari na ule mtandio. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Kawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku kumuudhi, roho yake ikafadhaika hata kufa. Naomba tuniishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mara tatu. Mara tatu. Kamba za kwanza zilikuwa za kibinadamu. Kamba za pili zilikuwa za mauti. Kamba za tatu zilikuwa ni kuzimu. Kila kamba ina vifungo 7. Jumla ya kamba zote 21. Wakatoa shilingi 1,100, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakafanya hivyo. Nikasema kwa sababu sasa hao watu ni mwisho wa mwaka, ili wasitege kwenye mwaka unaokuja. Nikasema basi kwenye kamba za kibinadamu tutaziambia katika jina la Yesu Kristo aliyeumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo aliyeniokoa mimi au Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu. Mara ngapi? Hutanikamata tena. Yesu asifiwe. Baba, ninakushukuru, nimemaliza maneno yako na tunaenda kuingia kwenye maombi. Ninaomba sasa Yesu Kristo Mungu mkuu kawe katikati yetu na maneno hayo kawa amina na kwa imani. Amen.
Kila tumbo lilofungwa na kamba za mauti unaachilia, unakata hapa tumboni hivi, unakata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu, unapitisha taratibu mkono kwenye tumbo, unakata kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za kuzimu zilizozunguka watu, kamba za kuzimu zilizozunguka hicho kiuno, hilo tumbo ambalo limezungukwa na kamba za mauti na ugonjwa, kila aliyefungwa na chakula cha mizimu cha mauti, kuanzia sasa, laza huku tu, katika jina la Yesu, katika nguvu, Mama Neema beba mtu eti, katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo, kamba za mauti.
Mstari mmoja wa 27. Biblia inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Sema amina. Kwamba siku hiyo, sema siku ya leo, mzigo ulioko mabegani mwako na nira iliyonifunga inaharibiwa, ninakuwa huru, na mzigo ulioko mabegani mwangu unaondolewa, hautakuwa tena juu yangu milele na milele, nami nitakuwa huru katika jina la Yesu. Nira ya kamba za wanadamu, nira ya mauti au kamba za mauti na kamba za kuzimu zitaharibiwa, pamoja na mafundo 7 ya kamba za kibinadamu, ya kamba za mauti, ya kamba za kuzimu yataharibiwa, na mzigo walioniwekea juu ya kichwa changu na mabega yangu utaondolewa na Yesu Kristo.
Na vifungo walivyonifunga, vifungo saba na nira yao kwenye mabega yangu, kwenye viuno vyangu, kwenye tumbo langu, kwenye miguu yangu, kwenye mwili wangu, kwenye uchumi wangu, kwenye roho yangu, itaharibiwa katika jina la Yesu, na haitakuwepo tena milele milele na milele. Nira zote zilizonifunga mafundo saba hazitakuwepo, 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 hazitakuwepo. Ambayo watu watakanyaga, mizigo iliyokuwa juu ya mabega yao itaondolewa leo. Siku hiyo ni leo. Nira za mauti zitakatika, nira za kibinadamu zitakatika, nira za kuzimu zitakatika. Watu watakuwa huru, magonjwa yatakuwa juu yao. La, waliofungwa wasizae watazaa, bila kujali umri, ana miaka 60 na ngapi, bila kujali ana miaka mingapi, ataolewa, wataoa. Bila kujali amekaa mjini kipindi gani, atapata kazi, atajenga, atafuta. Watu watasoma, watafanya biashara, wataonekana watu wenye tua zetu, wataonekana wenye mashule, wataonekana wenye biashara kubwa, wataonekana wenye huduma kubwa, wataonekana wenye mapesa ya mabenki, wataonekana watakaomtumikia Yesu, wataonekana watakaoinuliwa, hata kuwa atakayekuwa mkia tena. Kila atakayekanyaga atakuwa kichwa. Yesu Kristo atasimama kukubariki. Watu watabarikiwa mjini na mashambani, watabarikiwa ingiapo na watokapo, ili wamtumikie Yesu, maana nira zimewaachia. Mali zote za maadui wataziteka, zitakuwa juu yao, watazimiliki, na maadui zao watakuwa chini ya miguu yao, katika jina la Yesu. Na mafuta haya tumeyaweka wakfu mbele za Yesu Kristo muumbaji, Yesu Kristo mkombozi, na Yesu Kristo Roho Mtakatifu, kwamba yatafungua watu. Amen.
Mafuta haya ninayomimina hapa, hii ni kamba ya kibinadamu ya kwanza iliyofunga watu, haitavuka hapa mtu yoyote aliyefungwa na wanadamu. Fundo la kwanza, fundo la pili, fundo la tatu, fundo la nne, fundo la tano, fundo la sita na fundo la saba.
Mungu mkuu uliyenipa mamlaka ya kufungua wanadamu kamba zote za mauti walizoandikiwa watu wakafungwa nazo mafundo saba, hazitavuka hapa. Iwe ni kensa, iwe ni HIV, iwe ni kutokuolewa, iwe ni kutokuoa, iwe Mungu wa huruma ni kitu gani walimfunga nacho. Ninamimina mafuta haya kwamba fundo la kwanza litakatika, fundo la pili litakatika, fundo la tatu litakatika, fundo la nne litakatika, fundo la tano litakatika, fundo la sita litakatika na fundo la saba litakatika. Na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo aliyeumba mbingu na nchi, mtu yeyote aliyeandikwa mauti hata kufa tena. Hakuna mtu atakaye kanyaga afe, wala hakuna mtu Yesu Kristo katika mwaka huu Mungu wa mbinguni ataacha kujibiwa, na ule ujao atamiliki na kutawala, na hakuna mauti yoyote itakayovuka hapa katika jina la Yesu. Zunguka watu, zilizozunguka watu, ikiwepo laana, hazitavuka hapa katika nguvu ya damu ya Yesu wa Nazareti. Kila aliyefungwa na kamba ya kuzimu iliyomzunguka wakaachilia mauti, fundo la kwanza litakatika, fundo la pili litakatika, fundo la tatu litakatika, fundo la nne litakatika, fundo la tano litakatika, fundo la sita litakatika, fundo la saba litakatika, la kuzimu, la mauti, la wachawi, la waganga, wasioleo, waliofungwa wasipate kazi, watu watafunguliwa, watu watafunguliwa, Yesu atapata utukufu.
Mikono ya kuhani ni mikono ya Yesu, na kwamba itafungua watu. Nitawekea watu Yesu watakapotoka kamba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tatu, wakipanda madhabahuni watafunguliwa na Yesu, watatoka hawana nia, na mikono itakapopita juu yao, mzigo wowote juu yao, hata kama walitolewa sadaka, hautasimama tena juu yao.
Kamba za kibinadamu Kamba za kibinadamu zilizokufunga eneo la ndoa, kamba za mauti zilizokufunga eneo la ndoa, kuanzia sasa hazitasimama, zitakatika, zitakatika,
na mzigo utaondoka, utaondoka kwa jina la Yesu.
Nyanyua, nyanyua, alafu kwa jina la Yesu. Kamba zozote za laana, mauti yoyote mpaka huko Yesere kora masheka baba rakomoria kuseka baba, kamba za kibinadamu, kamba za mauti katika jina la Yesu Kristo.
Kamba ya mauti, kila kamba ya kuzimu, kila kamba ya mauti ya kibinadamu inamwachia, inamwachia, inamwachia. Tena la Yesu Kristo anabeba baba juu, tena la Yesu wa Nazareti.
Kamba za mauti katika jina la Yesu wa Nazareti zilizokufunga kwa maneno ya huyo mwanaume, ya mtu yoyote, ya laana yoko maraseka para raka rakaria makasababasha,
hizo kamba zinaondoka, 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 zinaondoka.
Lazima zinatumia watu waliokufa. Hizo kamba, hizo kamba,
hizo kamba kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninakataa hizo kamba, ninakataa, nakataa, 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 nakataa.
Laana ya siri yekore masakorokosheka barababa sabara mokori karia kokose baba bashaka baba shaka baba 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 baba
baba baba baba baba baba baba fire! Unaachia nira zote na kamba zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaachia kamba za kuzimu, kamba za kuzimu, unaachia fire! Unaondoka na kuchoma, ninakuchoma kamba za kuzimu, ninakuchoma, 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 unaweka, ninakuchoma
jina la Yesu. Unaachia, unaondoka, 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 unaondoka. Baba Jiji, shika huku hivi, unaondoka, unaondoka, mnakanyaga hiyo hapo ili msieleze. Unaondoka, weka hapo, kichwa inabaki. Na za kuzimu zozote walizokufunga nazo zinaharibiwa katika nguvu ya damu ya za kibinadamu, za kuzimu, za mauti zinaharibiwa na nile na katika na mzigo unaondoka. Kamba za kuzimu na mauti za watu kushikilia wengine, wakawapimia upande wa kushoto na kulia, ukampimia ya kuzimu na mauti, nira ya kibinadamu inaondoka, inaondoka. Umemfunga, acha ufahamu kwanza, umemfunga ufahamu,